Hujambo msikilizaji wa Times FM popote pale unapoendelea kututegea sikio muda na wakati kama huu, na kualika katika dakika 5 za makala ya Wajenzi wa Taifa ambayo inaendelea kumwangazia baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika ujenzi wa taifa la Tanzania. Mimi ni mwandaaji na msimulizi wako PHILLIP DODE BUGOBORA. Karibu fuatane nami hadi mwisho wa kipindi.
Julius Kambarage Nyerere si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu.
Mwalimu amefanya mengi katika ujenzi wa taifa la Tanzania na pia amekuwa na mchango mkubwa katika ukombozi wa bara la Afrika. Amekuwa kiongozi wa taifa la Tanzania tangu mwaka 1961 hadi mwaka 1985 alipoamua kujiuzulu wadhifa huo na kumwachia kijiti hicho rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi.
Kwanza hiyo hatua aliyochukua, alichukua bila shinikizo lolote na bila hitaji lolote la kikatiba. Yeye mwenyewe aliamua na akasema kwamba wakati umefika wa kung'atuka, kwamba wazee wanafika wakati fulani wanawapisha vijana ili wajipe muda wa mambo mawili. Moja ni wakawashauri hawa vijana jinsi ya utendaji bora ulivyo, lakini vile vile kuwakemea pale ambapo wanatumia madaraka na mamlaka yao kinyume cha matarajio ya watu wanaoongozwa. Kwa hivyo ameacha mfano mzuri sana. Nadhani ni jambo ambalo viongozi wote wa Kiafrika walirejee. Sio lazima utoke kwa kubanwa na katiba. Wewe mwenyewe utambue kwamba una wajibu wa kupokewa.
Huyu ni Profesa Mwesiga Baregu, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini. Pamoja na hilo, nimemuuliza nikitaka kufahamu kwa nini imekuwa ni vigumu kwa baadhi ya viongozi wa Kiafrika kuiga mfano wake.
Kwa sababu ya kukosa uadilifu, kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya kuogopa, labda kwa sababu wanakuwa wametenda tenda madhambi wakati wao, kwa hivyo hawana imani na ulinzi wao na usalama wao. Wengine wanakuwa wameibaiba, kwa hivyo wanafikiri kwamba wakitoka lazima watashtakiwa. Hizi ndizo sababu za msingi.
Baregu ameongeza kuwa kuanzishwa kwa vyama vingi nchini inatokana na busara za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwani chama chake cha Mapinduzi hakikuwa tayari kuona nchi inaingia katika demokrasia ya vyama vingi.
Yeye mwenyewe ndiye kafungua uwanja wa kubadilisha katiba ili tupate mfumo wa demokrasia ya vyama vingi, na alifanya kazi ngumu sana kwa sababu chama chake kilikuwa kimemgomea kwamba hawataki vyama vingi. Na mimi namkumbuka Mwalimu, tukakutana wakati mmoja, mimi nikiwa wakati ule kwenye upinzani, nikiwa kwenye chama cha NCCR Mageuzi. Kwa hivyo mimi alini kabisa akaniambia, Baregu, usije ukafanya kosa la kurudi CCM kwa sababu hasa watu kama wewe wanahitajika huko ili tujenge demokrasia imara katika nchi yetu.
Hatimaye vyama vingi vilianzishwa mwaka 1992 na miaka 3 baadaye ukafanyika uchaguzi mkuu wa kwanza nchini Tanzania chini ya demokrasia ya vyama vingi. Hata hivyo, miaka 4 baada ya uchaguzi mkuu chini ya mfumo wa vyama vingi nchini, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki dunia na tangazo la kifo chake likatolewa na Rais mstaafu Benjamin Mkapa.
Nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Mwalimu ameaga dunia hii leo saa 4:30 asubuhi saa za Tanzania katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London ambako alikuwa amelazwa akipata matibabu ya kansa ya damu tangu Septemba 24.
Watanzania walipokea kwa mshtuko mkubwa taarifa ya kifo chake. Nyimbo mbalimbali za maombolezo ziliendelea kusikilizwa kila kona ya Tanzania.
Dunia yote. Kwaheri baba.
Ni miaka 19 sasa imepita tangu kiongozi huyu wa kwanza wa taifa la Tanzania afariki dunia. Watanzania ndani na nje ya bara la Afrika wanaendelea kumkumbuka Mwalimu katika ujenzi wa taifa la Tanzania.
Watanzania walio wengi vizazi hadi vizazi tunakumbuka uwepo wake kutokana na sehemu ambayo alitutoa mpaka sehemu ambayo tupo leo.
Akaweza kuwa na msimamo yeye mwenyewe na akaleta amani na akaleta maendeleo.
Ni kiongozi ambaye alitamani watu wote wawe sawa, Alipigana sana juu ya habari ya ukabila, habari ya dini. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye anatakiwa kuigwa, na pia viongozi ambao wako madarakani wajifunze kupitia huyu, wasio wao kuongoza watu wanavyotaka, ila waiangalie na katiba inasemaje.
Nyerere jemedari wetu.
Hakika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ana historia ndefu katika ujenzi wa taifa la Tanzania na ukombozi wa bara la Afrika. Sio rahisi kueleza yote ukamaliza kwa muda huu. Njia pekee ya kuendelea kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kuyaenzi kwa vitendo yale aliyokuwa akiyasisitiza katika ujenzi wa taifa. Kwa leo nafikia tamati ya makala ya ujenzi wa taifa ambayo ilikuwa inamwangazia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika ujenzi wa taifa la Tanzania. Mimi ni mwandaaji na msimulizi wako Philipo Dodi Bugobora, na kutakia usiku mwema na maandalizi mema ya maadhimisho ya miaka 19 ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nyerere baba wa taifa, Nyerere jemedari wetu.
Kweli. Kambarage.